Mama, unawaambia nini wakina mama wanaokusikiliza saa hizi? Ulikuwa unashikwa, leo unakuja mwenyewe. Ulikuwa uoni, leo unaona. Mama, unawaambia nini wanaokusikiliza na hao wanaokuangalia?
Nawaambia kwa kweli, mtumishi Mpanji, yaani ni Mungu aliyemjalia, tuamini. Mimi nilikuwa sioni mtu yoyote humu kanisani, hata jengo nilikuwa silioni, lakini saizi naona.
Amen.
Kwa hiyo muamini, muamini, Mungu ni mwema. Kwa Mpanji jamani, mje.
Labda nikuulize swali moja.
Ndio
Nimeingia, yani naangalia ile sura ya siku ya kwanza na leo mama alivyo, machozi yameanza kutaka kutoka. Maisha haya kuwa ya watu kufanya uharibifu ni shetani. Na wako watu saizi wanakusikia. Samani, usitaje umezunguka makanisa mangapi kuombewa?
nimezunguka makanisa mengi sana yani.
Usitaje makanisa mengi.
Maeneo yote nikisikia kuna maombi na kwenda naombewa. Mara nyingi, miaka mingi yani, miaka mingi,
Tatizo hili limekusumbua kwa miaka mingapi?
miaka 22.
Kipofu wa miaka 22 aona. Aliyekuwa hawezi kutembea miaka 22 aona. Piga kelele. Na wewe miaka yako mitatu ya magonjwa, natangaza uponyaji, pokea. Pokea. Hey! Unaona eh? Mimi mama hapa ni shahidi. Toka amekuja sijawahi kuongea na wewe hivi.
Ndio.
Tumewahi kuongea?
Hapana.
Ndio maana nasema hivi, hajawahi kuingia ofisini nikamwombea. Kama amekuja basi sijui, lakini sikumbuki. Labda inawezekana labda alikuja ofisini kuandikisha, lakini nilimwambia ingie kanisani eti.
Nilikuja kuandikisha.
Ndiyo. Baba.
Alafu ukasema kwamba kasubiri kwenye maombi ya jumla.
Ndiyo.
Nikaja nikasubiria.
Ndiyo. Ndio Mungu akaanza kufanya.
Ndo nikaanza kusali moja kwa moja mpaka leo.
Mpaka leo. Na uondoki.
Asiondoki. Nabaki ni hapa hapa.
Hata wakiondoka wote tutabaki mimi na wewe.
Natoka nimekombolewa, sijawahi kwenda kanisa nilikuwa na sali.
Aha, ngoja kwanza. Toka umekombolewa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe mama alikuwa na sali, alikuwa hajakombolewa. Alipokombolewa na uponyaji wake ukamfuata. Haleluya. Haleluya. Mimi najua sauti yake wanaijua. Sasa hizo wana. Lakini Mungu ni mwema. Mama kakae. Kakae mama.